Tanga Television, the City Station.
Kwamba jambo hili ni la kijinai, serikali iendelee na hatua zilizoanza kuchukuliwa dhidi ya kitendo hiki cha kijinai. Pili ni kwamba jambo hili lichukuliwe kama tukio, kama jambo pekee, sio tukio la kujumuisha watu wote, kwamba kuna mtu amefanya, anajulikana kwa jina, anahusika yeye, na sio kwamba amefanya mtu wa ukoo fulani, amefanya mtu wa imani fulani, basi watu wa ukoo wote wanapatilizwa au watu wa imani hiyo wote wanapatilizwa. Hilo tumekubaliana, wao watalieleza vizuri zaidi watakapoandaa mkutano wao. Ninaeleza yale ya msingi tuliyokubaliana kwamba jambo hili la kijinai, serikali iendelee kuchukua hatua kutokana na ujinai wake, lakini na wao wanalichukulia kama ni jambo specific linamhusu mtu anayejulikana kwa jina, na hatua zinachukuliwa dhidi ya yeye, na lisichukuliwe wala kumhusisha ama kiongozi wa dini ya anayoamini aliyochukua. Anaitwa Emmanuel Mathias Kayunga, ni Mkristo huyu kwa jina lake tu. Kwa hiyo sije ukachukuliwa kwamba hilo jambo limefanywa na Wakristo. Anatoka Amboni, parokia ya Amboni. Isije kachukuliwa watu wa parokia ya Amboni ndio wamefanya. Anatokea jimbo la Tanga, isije kajulikana kwamba Wakristo, kwa maana yeye huyo ni Mkristo na ni Mwarasi, yani Mkatoliki. Isije kachukuliwa kwamba Wakristo wa jimbo Katoliki la Tanga linaloongozwa na Askofu Anthony Banzi pengine ndio waliofanya. Hapana, tumekubaliana katika msingi huo. Tumekubaliana vile vile kwamba hata katika hali hiyo iliyotokea bado ipo haja ya kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudumu ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu, na kwamba na wao watasimama kidete kwenye majukwaa watakayokuwa nayo kueleza jambo hili, ili asije akatokea mtu akalipa tafsiri itakayoshika mawanda ya kuleta tafrani katika nchi yetu. Linachukuliwa kama ni jambo alilolifanya mtu anajulikana kwa jina, ni jambo la jinai, anabebwa yeye kwa ujinai wake, na sisi serikali tumeazimia, tumemkamata, kesho anakwenda mahakamani. Bado tunaendelea kutafakari amefanya katika mazingira gani ya ubongo wake, yuko salama au yuko salama lakini alikuwa provoked. Hayo ni maswali ambayo wataalamu wataendelea kuyapatia majibu ili iwasaidie kutengeneza draft charge ya kumpelekea mahakamani. Lakini nilio na uhakika ni kwamba kesho atafikishwa mahakamani.
Tanga Television, the City Station.